Ameweza kutoa hotuba yake, lakini matarajio ya wengi yalikuwa ni kuongezwa mishahara. Amesema kwamba kwa mwaka huu hawezi kuongeza mishahara mpaka labda mwakani. Nyinyi kama wafanyakazi mmeipokeaje hotuba yake na siku hii ya leo kwa ujumla?
Naitwa Saleh Abdurrahman Suleiman, mwenyekiti wa TALGWU mkoa wa Tabora. Kimsingi ni kwamba hotuba yake ni nzuri na sisi kama wafanyakazi tumeipokea kwa sababu hakuna jinsi. Njia pekee ni kuipokea na kumsikiliza mama yeye kama mkuu wa nchi. Alichokieleza ni kwamba anawapenda wafanyakazi, lakini ameahidi kwamba mwakani atawaongeza mshahara. Lakini vile vile amewapunguzia wafanyakazi 1% na akatoa ahadi ya kulipa madeni na malimbikizo ya mishahara. Kwa hiyo mama bado tunaona anakwenda vizuri.
Na matarajio yenu nyinyi kama wafanyakazi?
Sisi ni kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu sisi ndio tulioifikisha nchi kwenye uchumi wa kati, kama alivyosema mama kabisa kwamba bila wafanya nchi yoyote duniani haiwezi kuendelea kupata uchumi bila ya wafanyakazi. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi bado tuna wajibu wa kuijenga nchi yetu.
Kwa majina naitwa Georgette Rumba, natokea kampuni ya Chloride Oxide Tanzania kama afisa masoko. Na kwanza napenda kuanza kwa kushukuru kwa Mama Samia, rais wetu mpendwa, kwa kuweza kutuhabarisha kuhusu leo, siku ya leo ya wafanyakazi duniani. Kwanza hotuba yako nilivyoichukulia kama mfanyabiashara na kwenye kampuni ya Chloride Oxide inavyoiwakilisha ni kwamba anajaribu kutuweka tuweze kupata mema mbele yetu. Anatuandaa na ni muda mfupi sana. Naona watu mshahara haujapunguzwa, haujaongezwa, lakini naomba Tanzania wachukue fursa hii waweze kutumia walicho nacho, kwa sababu mama ni mama yetu na anatuandaa vizuri kwa mbele. Amepunguza kodi, hiyo ni kitu ya kwanza. Anaonyesha nia na mategemeo mema mbeleni. Kwenye taasisi binafsi tumeona ameongelea kuhusu kuanzisha kamati za wafanyabiashara na wafanyakazi kwa ujumla na wageni, makampuni ya wageni, kurahisisha mambo tuweze kufanya biashara kwa uhuru na kwa nia. Kwa hiyo tumtegemee mema mama yetu, anatuandaa na tunaamini baada ya mwaka hivi au zaidi mama atakuwa ametuweka mahali pazuri na tutaweza kufanya biashara vizuri na kufanya kazi na mishahara itaweza kuongezwa.
Brother, habari yako?
Habari nzuri.
Hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan umeipokeaje katika siku hii ya leo ya Mei Mosi?
Naitwa Alexander Manigu, mwakilishi wa walimu wenye ulemavu wilaya ya Misungwi. Hotuba hii nimeipokea vizuri na ni hotuba ambayo imejibu changamoto nyingi. Kwa mfano, ameelezea kwa kupunguza digit katika mishahara 1%, sasa ni 8%, lakini mfumuko wa bei ataushughulikia na changamoto zingine kazijibu. Lakini pia jambo la kuongezwa kwa mshahara, Mheshimiwa Rais amelisema vizuri kwamba bado ana nia njema ya kutuongezea mshahara, ila tu nafasi kwa sasa hairuhusu ndani ya serikali, ila wakati ukifika atasema neno. Kwa hiyo tunaamini Mheshimiwa Rais kwa huruma yake kubwa atatenda, maana ni mama.
Hotuba Mheshimiwa Rais nimepokea vizuri na tunataraji mazuri zaidi kutokana na ambayo yaongea na kutuahidi sisi. Mimi nadhani ni jambo la kutaraji ilikuwa ni mazuri kwa wafanyakazi na wananchi kwa ujumla.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.